Harakati za Bongo.
Yes, hii hapa ni Harakati za Bongo, sehemu ambayo unapata stori za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Tuko na wazazi wa mwanamuziki ambaye ni mwanadada anafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava, Nandy, na leo amekuja kutambulisha ngoma mpya ya Nandy. Tutazungumza nao tujue ni kwa nini wao wamekuja kuitambulisha hii ngoma, na hii ni kama mara ya kwanza kuonekana mbele ya vyombo vya habari. Sasa tuanze na wapi, baba ama mama?
Anza na baba.
Tuanze na baba.
Au nataka uanze na mama?
Okay, shikamoni kwanza.
Marhaba, jambo.
Jambo, habari za kazi?
Salama salama.
Mmetokea wapi leo? Mmetokea Tabata, mmetokea Mlandizi kule?
Sisi tumetokea Tabata.
Mlandizi bado hatujamia.
Tumeshahamia.
Mshamia tayari.
Tumeshahamia.
Okay. Sasa mbona msema mmetokea Tabata?
Yani tumetokea Mlandizi tukafika Tabata ndo tukaja hapa.
Kwa kuna vitu vingine bado viko Tabata.
Bado viko Tabata.
Okay. Kwa nini leo nyinyi tumeona kuja kutambulisha wimbo mpya wa Nandy?
Tumekuja kutambulisha wimbo mpya kwa Nandy kwa sababu ya ni kama zawadi ambayo tumeichagua sisi katika albamu ambayo anaitoa. Tukaona ile nyimbo ndo tumfanye kama tuje tumtambulishie sisi kama wazazi.
Nyinyi mnaipenda kwanza?
Tumeipenda sana, nzuri kwa kweli.
Ni wote wawili, mama nawe unaipenda?
Naipenda sana.
Kwa nini unaipenda?
Naipenda tu kwa sababu ina mafunzo mawili matatu. Lakini katika albamu yake nikaona tuchague nyimbo hiyo ndo nzuri, tumpe kama zawadi, tuweze kuwapa mashabiki zake ili nyimbo moja then tunaitoa moja hiyo, lakini imebebwa kwenye albamu nzima ambao tunaomba wampokee, wampe support kama wanavyompa siku nyingine. Mashabiki zake wasimchoke, waendelee kumpenda kwa sababu kama sio yeye, kama sio mashabiki asingefika palipofikia. Lakini mashabiki wote Tanzania, Afrika Mashariki na Ulaya huko kote waendelee kumsupport Nandy. Tumekuja kama wazazi kwa sababu tumeona kuna haja ya kuonyesha wazazi wengine kwamba watoto kitu wanachokifanya ni kizuri, wasiwakatishe tamaa, bali mzazi awe karibu na mtoto ili ajue kitu gani anafanya. Sisi tumejitokeza hivi ili kuwahamasisha na wazazi wengine kwamba wasimuone mtoto anapofanya muziki ni uhuni. Kwa sababu si Nandy tulikuwa tuna wasiwasi mwanzo, lakini sasa hivi tunakoelekea tunaona azidi kufanya mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo kuna haja ya wazazi hasa wa Kiafrika tubadilike.
Ili wazo la kuja kutambulisha wimbo ni la kwenu wenyewe, mlikaa mkaamua kwamba tukatambulishe wimbo wa mwanetu, au ni wazo ambalo alikuja nalo mtoto?
Hapana, ni sisi tuliamua, kwa sababu baada ya kuipenda hiyo nyimbo, tulivyoipenda hiyo nyimbo tukamwambia hebu ngoja sisi tukusaidie. Yaani hatukuwa na zawadi ya kumpa, tukaona support ambayo tunayoendelea kumpa ni kumsaidia kutambulisha nyimbo yake.
Hii support ambayo mnaitoa sasa hivi nilikuwa mnaitoa tangu mwanzo au ni baada ya kuona mafanikio kwenye muziki?
Ni sio toka tulivyoona mafanikio, ni toka mwanzoni kabisa anavyoanza muziki tulikuwa tunamsupport kwa kweli kwa hili jambo moja na lingine.
Alivyokuwa anaanza muziki, wewe ulikuwa unatambua Nandy anafanya muziki au ulikuja kushtukia tu unamuona kwenye muziki?
Mara ya kwanza alikuwa ameanza mwenyewe kimya kimya, lakini baada ya muda nikawa nimeshtuka kwamba Nandy ameingia kwenye muziki. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kumfuatilia, na baada ya muda fulani ndo nikagundua kwamba hapa kuna kitu fulani kitapatikana, kipaji. Kwa hiyo ikabidi nianze kumsupport kwa kweli.
Mama?
Ni kweli haswa mimi ndo nilianza kumuona kwamba
Sababu watoto wa kike wanakuwaga karibu zaidi na mama.
mimi nilikuwa namshangaa nilikuwa nashangaa ana toka asubuhi akawa ananificha ficha, anatoka naambia mbona kila siku ukirudi jioni nakuona umechoka wewe ni nini? Mama sijui nini nini nini. Nikamwambia hapana, kuna kitu unachokifanya. Baadaye akakaa sasa akaona sasa kuna ule muda wa kuitwa studio usiku, hawezi sasa kuficha, lazima aseme wazi. Nilichokaa nikamwambia hapana, hicho kitu unakotaka kuelekea mbona mimi kama naona hamna mwelekeo. Asema mama hapana, mimi napenda muziki na nitafanya muziki na utaona mafanikio yangu. Nikamuuliza shule je? Akaambia mama najua wasiwasi wako kwamba mimi sitasoma. Mimi nitasoma na muziki nitafanya. Basi nikarudi upande wa pili wa baba nikamwambia sikiliza nikwambie. Si kama wazazi kweli hatufurahi sana kuona watoto wanaelekea kwenye mambo hayo. Na sisi unajua tena yani umri unasogea sogea na sisi tunaendelea kwenye zile karakta za kizeezee zile za kwamba mtoto akifanya muziki ni uhuni na nini. Baba akaniambia wewe unaona anaweza akafanya nini? Nikamwambia mtu muache. Na nilimwambia baba hivyo nikiwa na maana kwamba Kujua kitu anachokifanya ni kuwa naye karibu na hata potoka. Lakini kuendelea kujificha ni yeye pia kutuficha mambo yake na atazidi kutokomea. Kwa hiyo alivyoona sisi tuko karibu na yeye, basi akaanza kutuonyesha mambo yake wazi mpaka hapo alipofikia hatua aliyofikia mpaka leo. Ameona wazazi wangu wako pamoja na sisi, tuko pamoja na yeye, ndio maana pia akaamua kufanya hayo aliyofanya kwa wazazi wake.
Safi sana. Kitu gani ambacho unawashauri sasa kina mama ambao wanawakataza watoto wao kufanya muziki
Mimi napenda kuwashauri kina mama. Kwanza, cha kwanza kabisa katika familia, upendo uwepo. Yaani nadhani haswa sisi wa mama, ukiwa karibu na mtoto wako au wa kike au wa kiume, ni rahisi sana kukueleza jambo lote. Nani mimi ni rafiki yangu mkubwa. Yaani ananieleza kila kitu. Hakuna kitu ananificha. Kwa hiyo hiyo kuwa rafiki naye imenisaidia mimi mambo mengi, kumjua anaendaje, anafanya nini na kumshauri pale inapobidi kama mzazi. Kwa hiyo naomba wazazi wengine mnavoona watoto wanataka kufanya kitu chochote, ni mziki, ni uigizaji, ni nini, usichukulie moja kwa moja kumnyima. Hebu kaa naye chini kwanza. Au ukiona kwamba hawezi kukueleza kitu unachoeleka, tafuta watu ambao wako naye ili wakueleze kwamba ni kitu gani yule mtoto anapenda, alafu uendelee kumsupport kwa hicho kitu na kumkabidhi kwa watu wazima. Na napenda kuambia wazazi kwamba mziki au kitu chochote cha usanii ni kazi kama kazi nyingine. Tumeamua si wazazi kuongea hili kwa sababu tumeona mafanikio ya Nandy alivyo. Sasa hivi tuna biashara nzuri, tumejengewa nyumba nzuri, tunaendesha magari mazuri. Yaani kwa kweli tunaishi maisha fulani ambayo yani hivyo kupitia hela ya mziki.
kupitia hela ya muziki?
Yaani tukiangalia tumemsupport kitu kidogo lakini yeye kafanya makubwa maradufu. Kwa hiyo mimi napenda kuambia wazazi wasipoteze vipaji vya watoto wao. Kwa sababu wewe ni mwalimu unataka mtoto awe mwalimu. Haiwezekani. Wewe ni daktari unataka mtoto awe daktari. Haiwezekani. Mwingine saa nyingine kuandika hata hajui. Unalazimisha tu aandike lakini kuchora anajua. Basi muangalie, mpeleke. Alafu utaona mafanikio yake.
Linapokuja swala la, unajua usanii una vitu vingi, linapokuja swala labda la vitu vile ambavyo sio vizuri kwenye jamii au pengine anakuwa anasingizia kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana mara nyingi, huwa mnaisolve vipi ile?
Kuhusu ile swala la kuwa na visingizio katika kazi zake, hilo swala kwa sababu tumeshamruhusu mtoto kuingia katika kazi ya usanii, kwa hiyo tunajua ina mambo mengi kwa kweli. Kazi ya usanii ina mambo mengi, ina watu wengine hawapendi maendeleo yake, kuna wengine wanayapenda. Kwa hiyo lazima kuwa na akili, kwa sababu huwa mara nyingi huwa tunakaa naye yule mtoto tunamshauri kwamba hii kazi unaoifanya kuna wenzako ambao hawaifurahii, lakini inabidi uwe macho kwa kweli, kwa sababu hii kazi ni kama kazi nyingine, tumeona manufaa yake mimi kama baba. Yaani kwa kweli kwamba zamani sisi tulivyokuwa wadogo, maana baba akiwa daktari inabidi na mimi niwe daktari, nifuate nyayo.
Pate nyayo za baba.
Lakini sasa hivi tumekuja kugundua kwamba inabidi sasa uwe unaangalia kipaji cha mtoto anataka nini, ambacho unaweza baada ya muda, baada ya kumwangalia angalia kama ana mwelekeo umsaidie. Kwa kweli nimeona manufaa yake kwa kweli, na washauri wazazi.
Sawa, na linapokuja swala sasa la mavazi, unaona mabinti wa kike ambao wanafanya muziki kidogo mavazi yao yanakuwa kutokana na muziki wenyewe ambavyo wanataka. Hilo swala wewe linakukera kinamna yoyote?
Kimaadili yetu inabidi kidogo uwe unashtuka unapoona yale mavazi, lakini sasa kwa sababu mtoto tunasema yuko kazini, wakati ule anapokuwa na perform na zile nguo inabidi avae nguo za namna ile. Kwa hiyo inabidi, kwa sasa hivi tumezoea, hapo mwanzoni ilikuwa shida shida, lakini sasa hivi tumezoea kwa kweli. Kwa
Lakini si nyumbani anavaa fresh au na nyumbani?
nyumbani yuko vizuri, haina tatizo, nyumbani yuko vizuri.
Okay. Baba, kuna wimbo wote ambao unaupenda wa Nandy na unajua mashairi yake hata baadhi kidogo?
Yeah. Mimi nyimbo ambayo naijua na nimeizoea ni One Day. One Day ndo ambayo nimeizoea na kidogo naweza maneno mawili matatu tu naweza nikakuimbia.
Hebu tupe hayo maneno.
Kwa sababu ni nyimbo ambayo na mimi nimeshiriki kidogo baada ya hapana, nimo kwenye video.
Uandishi au kwenye video humo.
Kwenye kidogo imo sio sana.
Mama, wewe wimbo gani ambao uko kichwani?
Yaani Lakini mstari mmoja mmoja. Akakuta kama kivuruga. Kivuruga mnakufikia sana.
Okay. Na huu wimbo mpya hamuujui kabisa sababu ndio chaguo lenu na mmesema mtapenda.
Tunaupenda lakini unajua ndio tumaliza hatujau nani sana. Na ni wimbo mzuri.
Baba, naomba neno la mwisho.
Naomba jamani, mashabiki wa Nandy, nyie ndio mmemfanya Nandy awe.
Harakati za Bongo.
Yo.